Hali ya sitofahamu imeendelea katika eneo la Kikafu lililopo wilayani Hai mkoani Kilimanjaro baada ya mamia ya abiria wanaosafiri kati ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam kukwama katika daraja la Kikafu kufuatia ajali ya malori mawili yaliyogongana uso kwa uso katikati ya daraja hilo, ambapo tukio hilo limesababisha kufungwa kwa barabara hiyo kuu, huku magari yakishindwa kupita upande wowote na kusababisha msongamano mkubwa wa magari ya abiria na yale ya mizigo yaliyokuwa yanaenda sehemu mbalimbali.
Hapa eneo la Kikafu, kwenye daraja la Kikafu, alfajiri ya saa 10 na dakika 40 tokea ajali ya semitrela moja ambayo ilifeli breki ikapelekea kufunga barabara. Kufunga barabara pande zote mbili. Baada ya muda ilikuja Fuso ambayo ilikuwa na shehena ya mahindi na yenyewe ikagonga tena pale. Kwa hiyo ikawa barabara imefungika kabisa maeneo yote. Hiyo kitu ambacho kimepelekea jambo. Tumefanya juhudi za kutosha, tumeleta kreni ya kwanza ikashindwa. Sasa hivi kuna kreni ya pili tunaendelea nayo ambayo tayari tumeshafungua njia moja. Na tunaendelea tufungue na njia ya pili ili magari yaweze kupita pande zote mbili. Kimsingi tumeelekeza mabasi yote pamoja na gari ndogo yapite barabara ya Masama kutokea kule Machame. Hiyo ni barabara ambayo wanaweza wakaitumia hao mabasi pamoja na magari madogo. Tumezuia malori kwa sababu barabara yenyewe sio rafiki kwa kutumia malori na mamilima na mabonde makubwa. Kwa hivyo kuna foleni kubwa, lakini tunaamini baada ya muda tutafungua hii barabara na gari zitaendelea na hali yake ya kawaida. Basi mimi ni wasii sasa na ni watake madereva wawe makini barabarani. Msitoe gari likiwa lina ubovu. Hakikisheni mnatengeneza magari yenu. Lakini hata wamiliki wa magari, hii imesababishwa na ubovu tu wa gari hilo la semitrela ambayo ilifeli breki na kuweza kufunga barabara ambayo imesababisha usumbufu kwa abiria wengine ambao hawakuwa na hatia. Kwa hiyo magari yote hayo tutaendelea kuyakamata magari mabovu na tutapeleka mahakamani. Kuna majeruhi mmoja dereva wa Fuso ambaye anaendelea vizuri, lakini hata hivyo tunamshikilia na tutampeleka mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika.
Vipi kuhusiana na vifo?
Hakuna kifo kilichotokea.
Shukuru sana.
Hapa sisi changamoto tunaipitia kuanzia saa 11 asubuhi mpaka sasa hivi ni mchana, hatujapata, ndio njia sasa hivi inafunguka. Sasa hivi ni saa 7. Changamoto iliyokuwepo ni ajali ambayo imetokea hapa mida ya alfajiri mpaka sasa hivi ndio kidogo askari wamejitahidi kufungua njia ndio tunaweza kupita. Nilikuwa natoka Moshi kwenda Dodoma. Toka asubuhi saa 11 mpaka saa hizi mchana saa 8 hii ndio tunafunguliwa njia za kuweza kupita, sababu zilikuwa zimepatikana ajali gari tatu kugongana hapa darajani Kikafu. Mpaka sasa hivi ndio tunafunguliwa njia tuweze kupita.
Yaani changamoto ilitokea hapa ni ajali kuanzia saa 11 asubuhi na mpaka sasa hivi hapa ndo tunaona tunatoa magari, gari ishatoka hapa moja, njia moja ishafunguka. Kwa hiyo unavyoona hapa mahindi ndio yanaanza kutolewa njiani hapo, afu tuanze kuruhusu magari yaanze kupita.
Ajali hiyo ilianza kutokea Januari 17 mwaka 2026 majira ya usiku, ambapo mpaka hivi sasa jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika huku msongamano mkubwa ukiendelea katika eneo hilo.